Alipandishwa kutokea under 20 ya Tanzania Prisons, Ibrahim Abdullah Abraham. Pambana kweli kweli, anawekwa chini, mwamuzi anasema chezeni mpira mnao nyie. Bado anapambana tena, anagongwa pembeni huku sasa. John Nakibinge, nafasi nyingine nzuri, Mukea nyunyiza ndani kule sasa, weka ndani ile, anakwenda moja kwa moja. Mpira moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba, na nilikwambia kijana huyu Saleh Abdallah anawatanguliza Pamba Jiji akifanya kazi nzuri kwelikweli baada ya mpira ambao uliwekwa majala ule, na anakwenda kumalizia. Ni burudani ya hali ya juu kwelikweli. Kijana kutoka visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibari, Zanzibar, aliyebeba ndoto za familia, aliyebeba ndoto katika miguu yake, anakuja kubariki goli la kwanza kwa Pamba Jiji likifungwa hapa na Saleh Abdallah, moja kati ya mabao mazuri ambayo yanafungwa. Tazama mpira ambavyo ulinyunyizwa, akaugonga vile vile kama ambavyo ulikuja, na moja kwa moja mpira ule unakwenda kuzama kwenye kamba. Mpira ule umetoka kule Kongo umekwenda visiwani Zanzibar, na moja kwa moja mpira umekwenda kutua kwenye kamba. Saleh Abdallah, nyota wa zamani wa Kwerekwe City, nyota wa zamani wa Malage ya Zanzibar. Kenneth Kunambi KK pambana tena, pigwa mpira mrefu ule sasa, mfungaji wa bao Saleh Masudi Abdallah. Saleh wekwa ndani ule mpira, lakini unaonekana kuwa mwingi. John Ben Nakibinge, John Nakibinge wa kwanza, Nakibinge, super goal! Linafungwa bao tamu kweli kweli na John Ben Nakibinge. Ama kweli vita haina huruma. Ni kijana kutoka Uganda akipita timu kadhaa ikiwemo Tabora United. John Ben Nakibinge, mwalimu akambeba kutoka Tabora akaja naye hapa na anawafunga bila ya huruma. Anapiga ile outer parts, anapiga mwana ukome ile, piga kibao kata kile kimekwenda moja kwa moja kukaa kwenye kamba. Mtazame namna ambavyo John Ben Nakibinge alikuja kukokota mpira akauchukua na kuuseti utamu kweli kweli, kama anapiga na kushoto vile, akaweka kulia. Mlinda mlango angefanya nini? Anaishia kulalamika tu. Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli, unaweza ukasema Ulaya ndani ya CCM Kirumba. Yes, ni bao tamu kweli kweli, ni bao lisilokuwa na mashaka yoyote, bao lisilokuwa na ukakasi wowote, linafungwa na John Ben Nakibinge. Stambuli bado anapambana tena, inapigwa pasi moja nzuri upande wa pili huko sasa, wakijaribu kuondoka. Nane anataka mpira, Mtisha kama anapiga bado yuko na boli, anatambaliza mali upande wa pili. Abdul Nasir Asa Gamal nyunyiza mpira mzuri ndani kule sasa, unachezwa na kichwa tena, bado wekwa ndani, no! Chuma imekaa kwenye kamba, kipata bao la kusawazisha, lakini hata hivyo bado wana mlima wa kupanda. Olomi, substitution ya mwalimu imefanya ama imejibu hapa. Richard Olomi huyu hapa, Olomi ambaye anafunga bao kwa faida ya Mashujaa, lakini hata hivyo wako nyuma. Angalia cross ambayo ilipigwa na Abdul Nasir Asa Gamal, Jafari Kibaya Mtumbadi akacheza na kichwa ile, na Olomi anakwenda kumalizia mpira ule. Alifunika vile vile ulivyokuja ukamtoka Yona Amos kule. Sasa taratibu wako anajipanga tena, inajazwa mtungi na Mwakinyuke, unachezwa na kichwa bado, kwenda kuanua kino juani tena, akiucheza na utosi. Wanakuja Mashujaa, kama kuna bundi anazengea zengea. Dunia Luenge, Stambuli, Stambuli imekaa kwenye kamba bwana, la haula, anafunga bao la pili Stambuli, anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Nilisema bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho, na Stambuli anafunga moja kati ya mabao mazuri kweli kweli. Hii ni hatari, ni kama pale mtabiri anapokuwa anakosea maono, na sio sanaa tu ya ufungaji.
Bali anajua kufunga Stambuli. Tazama namna ambavyo aliupokea ule mpira akajisetia, akatandika ile snapshot, inamshinda Yona Amos. Mpira moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba.